Jambo.
Salama kwema?
Kwema.
Kwanza unajisikiaje msimu huu mmekosa ubingwa, watani zenu wameuchukua?
Pamoja kwa tumekosa ubingwa, lakini tuko fresh. Miaka 4 hii ni bahati tu.
Kipi kinachokufanya ujisikie fresh wakati mmekosa ubingwa?
Najisikia fresh kwa sababu sisi tunawakilisha kimataifa. Wao wamebeba ubingwa, lakini kimataifa wao ndio wanaanza, ni kama vile watoto wa nasari, wao wanaanza chekechea, sisi chuo kikuu. Kwa hiyo mimi yani ubingwa tuliokosa, yani sina hata pressure. Najua tutapata tu. Inshallah Mungu yupo. Sisi tutachukua ubingwa tena.
Mmejinasibu kufanya vizuri kimataifa wakati msimu huu mnaendelea wachezaji wanazidi kuondoka, wachezaji wenu muhimu. Ni kipi kinachokupa furaha ya kuweza kufanya vizuri msimu ujao kimataifa?
Tutafanya vizuri na tunasajili. Zamani ukitafuta mchezaji, ukimsajili mchezaji au kocha, siri zilikuwa zinavuja. Lakini safari hii siri hazivuji. Na mtu alikuwa anavujisha siri nani? Manara.
Sasa huyo Manara msimu ulivyoanza alikuwa hayupo Simba, lakini usajili mliofanya kuna baadhi ya wachezaji inaonekana wameondoka mapema akiwemo Duncan Nyoni.
Anavujisha. Duncan Nyoni aliondoka mapema msimu wa kwanza, umeelewa? Ila katika kipindi hiki tumeanza usajili, kocha, wachezaji wote waliosajiliwa hamna mtu anayejua, tunashtukia tu tunatajua. Lakini zamani siri zilikuwa zinavuja, Manara alikuwa anavujisha sana siri, lakini sasa hivi tuko fresh, hakuna mtu.
Lakini mbona siri nyingine ilivuja kwa Azizi Ki, mlikuwa mnamtaka na mmemkosa.
Hapana, Azizi kwa tukumtaka mtu tutakayemtaka tunamchukua, kama alivyoongea Balba, tunayemtaka sisi tunamchukua.
Mbona Adebayo mmemkosa?
Adebayo tumemkosa kwa sababu sisi tumemtaka Adebayo, wenzetu na wenyewe Berkane kwa wanamtaka Adebayo. Tumezindiana tu kete basi wamemchukua Adebayo, lakini hao wengine wote kwamba sijui Simba amemchukua ni maneno ya uongo. Sisi tunaosajili kimya kimya. Na utashangaa hii leo sisi tumecheza na Mtibwa, na tutacheza huko Mbeya huko. Sasa utashangaa waliosajiliwa ndio utawaona. Jumamosi tu wote waliosajiliwa na kocha ndio utajua, lakini zamani kocha anajulikana mapema, wasajili wote wanajua. Manara alikuwa muongo. Tena Manara afanye yake, atuachie Simba yetu. Full stop.
Ndio maana kaondoka, amewachia Simba yenu.
Ametuachia Simba lakini bado anatufatafata kwenye media, anatusema sema sana. Anachotusemea nini? Afanye yake.
Lakini hata watani zenu Yanga alivyokuwa Simba, si alikuwa anawasema Yanga, mlikuwa mnafurahi?
Sawa, aende huko huko. Sisi hatutaki Mbeya, ndio maana tumemtimua. Aende huko huko kwenye umbea umbea. Sisi hatutaki. Saizi hapa Ahmed Ally ndo baba. Yaani Ahmed Ally tunampenda, ndo Ahmed Ally ametuhamasisha ni hamna mambo ya matusi, hamna nini. Ahmed Ally unasikia anaongea matusi, haongei matusi. Akiongea anaongea point. Ila wala hagombani na mtu, wala hagombani na mwandishi. Anacheka tu, mwandishi akimwambia vipi anacheka tu, lakini sio Manara. Umeelewa? Kwa hiyo Manara namwambia hivi, afate yake ya Simba atuachie.